Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Tanzania imepata fursa ya kuwa mwenyeji wa mkutano mkuu wa pili wa wahasibu wakuu barani Afrika. Mkutano unatarajiwa kufanyika jijini Arusha kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 5 Desemba mwaka 2024. Mkutano huo wenye manufaa makubwa kwa nchi unatarajiwa kuwa na washiriki zaidi ya 2000 kama hapa anavyobainisha mhasibu mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania CPA Leonard Mkude.
Nchi ya Tanzania imepata fursa ya kuwa mwenyeji wa mkutano mkuu wa pili wa wahasibu wakuu wa serikali barani Afrika, yaani African Association of Accountants General. Mkutano huu unafanyika kwa mara ya pili tangu kuanzishwa kwa taasisi hii ambayo ilianzishwa Julai 5 mwaka 2023, ambapo mkutano mkuu wa mara ya kwanza wa wahasibu wakuu Afrika ulifanyika nchini Lesotho mnamo mwezi Februari 2024. Ndugu wanahabari, kama nilivyosema awali, umoja huu ulizinduliwa Mombasa nchini Kenya baada ya azimio la kufunga moja mbalimbali zilizokuwepo. Utakumbuka kuwa na moja za Waarabu, kulikuwa na kwa ajili ya Afrika ya Kati, kulikuwa na ajili ya wale wanaozungumza Kifaransa. Kwa hiyo azimio likaja tuwe na umoja mmoja, ndio uliozinduliwa, ambapo leo sasa ndio tunajiandaa kwa ajili ya kufanya mkutano mkuu wa pili. Mkutano huu utafanyika Tanzania kati ya tarehe 2 na tarehe 5 Disemba mwaka huu katika kituo hiki cha mikutano cha kimataifa cha AICC. Lengo la mkutano huu ni kujenga imani ya umma katika mifumo ya usimamizi wa fedha za umma kwa ukuaji endelevu, yaani building public trust in public financial management system for sustainable growth. Ndugu wanahabari, tunatarajiwa kuwa na washiriki zaidi ya 2000 katika mkutano huu, na walengwa wakuu ni wahasibu, wakaguzi wa hesabu. Hata hivyo, kutakuwa na wataalamu wa masuala ya fedha, tehama, vihatarishi na kada mbalimbali, wakiwemo walioajiriwa serikalini, kampuni binafsi pamoja na wale walio katika ajira binafsi. Makundi yote haya niliyoyataja yatafaidika na mada mbalimbali zitakazowasilishwa katika kipindi cha siku 3 za mkutano, kwa kuamini kila mmoja atapata maarifa mapya. Ndugu wanahabari, mkutano huu utawaweka pamoja wahasibu wakuu wa serikali Afrika watakaoambatana na wahasibu wa idara na taasisi mbalimbali na wadau wengine kama nilivyoainisha hapo juu. Ndugu wanahabari, wageni kutoka nje watakuja na fedha za kigeni ambazo watazitumia hapa Tanzania katika kuunga mkono dhamira ya serikali ya kutangaza utalii wa Tanzania. Wageni hao watatembezwa kwenye mbuga za wanyama na vivutio mbalimbali vya utalii vilivyopo, na tutategemea watavitangaza vituo vyetu vya utalii katika nchi zao pindi watakaporejea. Aidha, kwa kuwa tunatarajia kupokea wageni zaidi ya 2000, ni dhahiri kuwa wafanyabiashara wa nyumba za kulala wageni, hoteli, usafiri, mamalishe na biashara nyingine kwa ujumla watafaidika kwa kiasi kikubwa kiuchumi na kijamii. Ndugu wanahabari, wahasibu na wakaguzi wa hesabu watakaohudhuria watapata fursa ya kusikiliza mada za masuala mbalimbali ya kitaaluma, pia kukutana na wahasibu wakuu za serikali za Afrika na kubadilishana mawazo, kupeana mawasiliano na kujua fursa zinazopatikana katika nchi za Kiafrika. Ndugu wanahabari, faida za mkutano wa wahasibu wakuu wa Afrika wa serikali ni pamoja na kuwa na Afrika yenye mafanikio yenye msingi wa ukuaji jumuishi na maendeleo endelevu, bara jumuishi linalounganishwa kisiasa na kwa kuzingatia maadili ya Pan-Africanism na maono ya mwamko wa Afrika, Afrika yenye utawala bora, demokrasia, kuheshimu haki za binadamu na utawala wa sheria, Afrika yenye amani na usalama, Afrika yenye utambulisho thabiti wa kiutamaduni, urithi wa pamoja, maadili na maadili yanayoshirikishwa.
Mwenyekiti wa Umoja wa Wahasibu Wakuu barani Afrika anaeleza sababu zilizopelekea kuichagua Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huo.
Tuna furaha kuwa hapa Tanzania Arusha, ikiwa ni sehemu ya kazi yetu.
We are happy to be here in Tanzania, Arusha, as part of our work.
Tuna kikao kwa ajili ya mkutano mkuu, pia kwa ajili ya maandalizi ya mkutano mkubwa wa kitaifa wa wahasibu hapa Arusha utakaokuwa mwezi wa 12 tarehe ya 2 mpaka 5.
We are having meetings for the annual general meeting and also as a preparation To the big conference that we will be having here in Tanzania, Arusha, in December on the 2nd to the 5th of December.
Tunatarajia wahasibu zaidi ya 2,000 kutoka bara la Afrika, ikiwa ni pamoja na washirika wa kimaendeleo watakaoungana nasi, lengo likiwa ni kusaidia nchi za Afrika kifedha katika ukusanyaji wa kodi kwa usahihi pamoja na kulipa wananchi kwa wakati.
We are expecting more than 2,000 accountants that will be coming from the continent of Africa. We are expecting development partners and strategic partners organizations that will be with us.
Tunaamini tukifanya hivi, serikali kwa hesabu nzuri ya wananchi na kwa uwazi itatupa uwezo wa kufanya kazi kwa uwazi. Yote yanayofanyika nyuma ya pazia, sisi kama wahasibu wote kwa ujumla tuliweza kuonyesha kazi zetu kwa uwazi kwa ajili ya serikali zetu.
What we are striving for is to assist Africa in the finances by assisting our countries and our continent to collect the revenue well, to pay the citizens on time, to report correctly and on time all the monies and all the assets of the governments.
Tunashukuru kwa ukarimu wa serikali ya Tanzania na Watanzania. Nashukuru.
We believe when we do this, we will be able to account and enable our governments to account better to our citizens, and we will be able to afford transparency so that everything that happens behind the closed doors, we as accountants, we as accountants general, with our work, we are able to transparently depict the work and the wealth of the countries. We are very much appreciative of the hospitality of Tanzania and the Tanzanians. Thank you.
Asante sana. Asante sana. Thanks for the wise words. Anasema kwamba hiki kikao au umoja
Christina Mwakatobe ni mkurugenzi mtendaji wa kituo cha mikutano ya kimataifa Arusha. Hapa anampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kuzidi kuitangaza nchi ya Tanzania kimataifa, hali inayopelekea kupata mikutano mingi ya kimataifa.
Nichukue fursa hii ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuitangaza nchi yetu duniani. Yeye ndio mwanadiplomasia namba moja, na haya yote ni matunda ambayo sasa tunayafaidi taasisi za serikali kwa ujumla kwa kazi yake kubwa anayoifanya. Tunaona mikutano mingi sasa hivi inakuja kwenye kumbi zetu za hapa AICC pamoja na JNICC. Mikutano tunao mingi, yani back to back. Lakini kikubwa kingine ambacho nikiongezee hapo, sio mikutano tu, utalii vile vile numbers zimeendelea kuongezeka, wawekezaji wa nchini wameendelea kuongezeka. Haya yote ni matunda ya kazi anayoifanya Mheshimiwa Rais, na sisi kama watendaji basi tutatoa support kubwa kuhakikisha kwamba kazi ile anayoifanya isiende in vain. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wageni wanapokuja basi tuwape ile Tanzania hospitality, the karibu feeling ya Kitanzania, ili basi waende huko wakatutangaze. Baada
Kwa komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.